Na miezi michache baada ya serikali ya kitaifa kuondoa marufuku ya ununuzi na uuzaji wa vyuma vikuukuu, sasa muungano wa wafanyabiashara katika kaunti ya Kakamega umejitokeza na kujitenga na madai kuwa wanashirikiana na wezi wa nyaya na vifaa vingine vya umeme katika eneo hilo. Wakizungumza mjini Kakamega kwenye mkutano wa uhamasisho ulioshirikisha vitengo vya usalama, viongozi wa serikali kuu na wafanyabiashara wa vyuma vikuukuu wameitaka serikali kutilia mkazo suala la kutoa leseni kwa wafanyabiashara halali.
Sasa P0 ni 50%. Wao wanaweza kusema majina.
So I take this opportunity to
Our accessory people with electricity.
Wakufanya hapa. Unakuta kuna pahali ambapo ukiweka vitu ya stima vandalism inaendelea zaidi mpaka Kenya Power wana divert, wanasema hii ni kwamba these people do not need electricity. So hiyo transformer inahamishwa inapelekwa mahali pengine ambao wanahitaji zaidi. So let us not do that kwa sababu we are denying other people who need those services.
License inachukua mwendo, process ni ndefu sana, ambapo tungeomba kwamba saa hizi serikali yetu ya bottom up, hizi vitu zirudishwe hapa chini. Hii license tu inaweza fanyiwa veti katika sub county, sio kwa county. Na isitoshe pia hata license iwe digital, isiyo kwamba lazima utoke hapo uende Nairobi ndio upewa anokea kupata license.
Na wale wanafanya wakijificha ficha wajue ya kwamba serikali imewamulika na wakati wao utaweza kukua mgumu zaidi.
Sana sana kitu ikiibiwa tunakuwa portrayed ati watu wa scrap. Sasa hiyo stigmatization ndio naomba iweze ikatolewa kwetu, kwa sababu sisi tunafanya biashara safi.
No vandalism. No vandalism. Yeah.